Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza ni kuhusiana na klabu ya soka ya JKT Tanzania kupata ajali wakati benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wa timu hiyo walipokuwa wakitokea jijini Dodoma kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji. Basi kwa upande mwingine, basi la JKT Tanzania liweza kupata ajali na kusababisha maumivu kwa baadhi ya wachezaji na wafanyakazi wengine waliokuwemo kwenye basi hilo. Kwa upande mwingine, wachezaji ambao wameweza kupata majeraha ni Dan Lyanga, John Bocco, Salum Gado na Gamba Matiko. Wengine ni Saidi Ndemla, Yakubu Suleiman, Hassan Dilunga, Maka Edward, Hassani Kapalata, Hassani Machezo na Mohamed Bakari. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka JKT Tanzania akithibitisha klabu ya soka ya JKT Tanzania kupata ajali Oktoba 27 majira ya saa 1 asubuhi eneo la Mbweni baada ya gari kuacha njia na kuanguka mtaroni.